Mbele mchezo mmoja. Wakicheza mchezo mmoja maana yake tutawazidi point 7. Wewe nikwambie Yanga hii ya Mayele, Aucho, Bangala, si ndio? Ushindi wanaweza kaangusha point 7. Wewe unaona kuna timu ya kuifunga Yanga ikapoteza point 7 zote?
Huwa wanasema baskeli yenu ni ya miti, lakini
wamekalili sasa hapo. Huko ni kukalili, ndio maana nakwambia msimu huu tofauti na msimu ule. Walizoea kwamba tukitoka kwenye mapinduzi baada ya hapo zinaanza sare sare sare. Tumetoka mapinduzi tumekuja hapa tunashinda tunashinda tunashinda. Nyakati zinabadilika. Mpira huko ule ule. Yanga waliozoea wao haikuwa na wachezaji hao. Sisi tumesajili wachezaji, tumeitazama ligi yetu, tumetazama viwanja vyetu, tunajua tukienda viwanja fulani mpira wake utakuwa aina hii, ingiza Mayele, ingiza nani. Ukienda kwenye kapeti unaingiza huyu, unaingiza huyu, unaingiza. Kwa hiyo tuna package, umeelewa? Full package. Mchezaji akiingia akitoka unaona kama ni quality zinazoendana. Hapo ndo tafsiri ya maana ya kikosi kipana. Mimi niseme kitu kimoja, wenyewe wanasema sawa, Simba na vipande vingapi? Vitatu. Simba na vipande vingapi? Vitatu. Kipande cha kwanza kichwa, tumbo na mkia.
Ukiwa na maana gani?
Simba mkia.